Tukisonga mbele, Kenya inatarajiwa kushirikiana na Urusi ili kuimarisha uwezo wake wa kukabili ugaidi na utovu wa usalama na vilevile kuangazia fursa ya kibiashara na uwekezaji. Haya yamefichuliwa na balozi wa Kenya nchini Urusi, Peter Mathuki, ambaye amesema Urusi ni mshirika muhimu katika maendeleo na ustawi wa bara hili, hasa katika kuwafikia lengo upatikanaji wa chakula kwa takriban watu bilioni 1.4 barani humu. Mathuki alikuwa akizungumza pembezoni mwa kongamano la kwanza la mawaziri wa Urusi na Afrika huko Sochi, Urusi.
Kenya imekuwa ikitafuta ushirikiano huku ikinuia kuimarisha juhudi zake za kushughulikia mzozo wa visa vya ugaidi katika mataifa ya jirani ya Sudan Kusini, Somalia, Ethiopia, Sudan Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na balozi wa Kenya nchini Russia, Peter Mathuki, Kenya inatafuta msaada wa Urusi katika kupiga jeki mipango hiyo ya kuleta udhabiti.
We want to listen to them and see how they could build support us in terms of infrastructure, that is facilities to do security, but also build capacity among our people so that then we can be able to see how to counter terrorism in Kenya, and particularly in the region of East Africa, where Kenya is playing a leading role.
Katika kongamano la kwanza la ushirikiano wa mawaziri Russia na Afrika mjini Sochi nchini Russia, Mathuki amesema Kenya inadhihirisha fursa zake katika sekta ya utalii na biashara baina yake na mataifa mbalimbali kuwa baadhi ya masuala muhimu katika juhudi mpya za Urusi za kuimarisha uhusiano baina yake na bara Afrika.
Russia is keen to invest in Africa. They are putting a lot of emphasis, but they are looking at the countries to invest in. And Kenya is the place, and that's what we are presenting here. We have seen in areas of tourism, for example, Kenya is coming out very strongly as a destination for tourism.
Huku Urusi ikiwa imetoa msaada wa mbolea wa takriban tani 140,000 kwa baadhi ya mataifa barani humu likiwemo Kenya mwaka uliopita, Mathuki amesema taifa hili linaangazia pia kushirikiana na Urusi katika teknolojia bora ili kufanikisha utoshelevu wa chakula hapa nchini.
And you can see Russia itself is very advanced in agriculture, and they want to see how to transfer this technology, agri-tech, to Kenya. But we are also looking at the fertilizer companies, how they could come and invest in Kenya. So that instead of now buying, we will be now getting that from Kenya.
Waliozungumza katika mkutano huo walitoa wito kwa serikali ya Urusi ijadiliane na bara hili kwa manufaa ya pande mbili, huku wakielezea matumaini yao kwamba bara Afrika litabadilisha mitindo wa masoko ya kimataifa. Kongamano hilo litakamilika hapo kesho.